Mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wake wa kwanza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu huu, ambapo ligi itasimama kwa muda ili kupisha michuano ya kufuzu fainali za kombe la dunia litakayofanyika nchini Qatar mwakani, ambapo klabu ya Simba inajiandaa kuelekea nchini Botswana kwa ajili ya mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya pili, ambapo itakabiliana na Jwaneng ya huko Botswana, mchezo utakaofanyika katika dimba la Botswana National Stadium. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kuwa huenda timu hiyo ikamkosa mshambuliaji wake raia wa Senegali Pape Ousmane Sakho kwa muda wa wiki 2 baada ya kuumia kifundo cha mguu katika mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Sakho alipata jeraha hilo dakika ya 10 ya mchezo na aliporudi uwanjani baada ya matibabu hayo Sakho alishindwa kuendelea na mchezo, hivyo Sakho anaweza kawa nje kwa wiki 2 hadi 3 ili kutibu maumivu hayo ya enka iwapo tu hatakuwa anahitaji upasuaji. Lakini kama atafanyiwa upasuaji mdogo, Simba itamkosa nyota huyu kwa miezi 6. Mbali na kuumia kwa Sakho, Simba sasa ina jumla ya majeruhi 6 ndani ya kikosi chake, kwa maana beki wa kulia Shomari Salum Kapombe aliyeumia katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United, ambapo Shomari Kapombe alipata majeraha ya enka. Wachezaji wengine ni Kennedy Juma ambaye pia aliumia katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji mara baada ya kugonga kiwiko na mshambuliaji wa timu hiyo Anwar Jabiri, hivyo kupelekea nyota huyo kupewa kadi nyekundu ambayo inakuwa kadi ya kwanza katika msimu huu wa TPL kwa mwaka 2021 2022. Taddeo Lwanga pia naye aliumia katika mchezo huo mara baada ya kugongana na mchezaji wa Dodoma Jiji. Sadio Kanoute yeye aliumia katika mchezo wa fainali ya ngao ya hisani kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Africans. Joash Achieng Onyango pia naye aliumia katika mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Africans, mchezo wa fainali ya ngao ya jamii. Kufuatia majeraha hayo kwa wachezaji wa Simba, mshauri wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Crescentius Magori yeye amenukuliwa akisema sio sawa kwa viongozi wa serikali kuingilia mchezo wa soka na kutoa ahadi kwa timu zingine na kupelekea Simba Sport inakamiwa na wachezaji wetu kuumizwa. Timu hazina viwango ila zinakamia sana, ila kwa nini iwe kwa Simba tu kukamiwa? Ahadi zinazotolewa kuongeza motisha zinaharibu mpira, hazina maana yoyote. Kama huna uwezo huna tu. Kwa nini ahadi zitolewe wanapokutana na Simba tu? Zinavuruga mpira. Hayo ni maneno ya Crescentius Magori, ambapo katika mchezo wao wa kwanza Simba dhidi ya Biashara United, Biashara United waliwekewa fungu la shilingi milioni 15 iwapo watafanikiwa kuifunga Simba na fungu la shilingi milioni 10 iwapo watafanikiwa kupata sare dhidi ya Simba. Vivyo hivyo kwa Dodoma Jiji ambao nao walitengewa fungu hilo endapo tu watafanikiwa kuifunga Simba katika mchezo wake wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Simba katika mchezo huo iliibuka na ushindi wa goli 1-0, bao lililofungwa na mshambuliaji Mohamed Kagere MK14. Naye kocha Didier Gomes da Rosa amesema kwamba kwa sasa wameshaifahamu ligi watakayoicheza msimu huu. Amefananisha ligi ya msimu huu na vita na kusema hii ni zaidi ya vita, na yeye anaamini Simba ipo tayari kukabiliana na ligi hiyo. Mimi ni Joel Magesi na hii ni Msasa Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokujia kutoka hapa Msasa Online TV. Chao.